Lakini katika sunan hutakiwi umwekee sharti yule mtu ambaye anayekunyoa. Tukasema katika sunna vile vile dafnu sha'ri fi mahallin ghairu matruqin, yani kwenda kuzifukia zile nywele katika eneo ambalo watu hawalitumii kama njia, hawapiti. Na kwa mtu ambaye alikuwa hana nywele, kipara, kuna watu wengine wao maumbile yao hawaoti nywele, yeye atafanyaje huyu? Imraru Musa liman la sha'ra la, sunna kwake yeye kupitisha japo kitu gani? Uwembe katika kichwa chake kwa yule mtu ambaye alikuwa hauti nywele. Alafu tukamalizia nguzo ya mwisho, sio kwa umuhimu sana, tukaelezea namna ya zile nguzo ambazo zinatakiwa zifanye nini, ziweze kupangika. Wallahu a'lam. Kwa hiyo insha Allah leo tunaanza rasmi kuzungumza wajibatul haji, mambo ya wajibu katika ibada ya hija. Tunazungumzia mambo ya wajibu katika ibada ya hija. Tukasema wajibatul haji ziko sita. Wajibatul haji ziko sita. Ya kwanza, kaunul ihrami min almiqati. Ihram unatakiwa uhirimie, yani kwamba utie nia ya kufanya ibada ya hija ukiwa katika kituo chako maalum. Sawa, eh? Al-ihramu min almiqat, uhirimie katika miqati yako. Hivyo vituo tutavieleza insha Allah. Lakini wajibu wa pili ni almabitu bimuzdalifa, kukaa katika eneo linaloitwa Muzdalifa. Wajibu wa tatu ni ramyu jamaratil aqaba, kwenda kurembea eneo linaloitwa Jamaratil Aqaba. Sawa, eh? Katika yale maeneo matatu ambayo natakiwa tu tukarembee, eneo kubwa kabisa linaitwa Jamaratul Aqaba. Lakini la pili katika wajibati vile vile ramyu jamarati thalath ayami tashriq, kwenda kurembea katika yale mahodhi au nasema kama mashimo au vikuta vitatu katika zile siku za ayami tashriq, yani siku za kuchinja, ayami tashriq ambao ni mwezi 11, 12 na 13. Ni sunna kwenda kufanya, ni wajibu kwenda kufanya nini? Kwenda kuremea hizo jamarat athalatha, jamarati thalatha. Katika wajibat almabitu bimina, kukaa katika eneo la Mina layali ya ayami tashriq, yale masiku vile vile ya kuchinja ni katika wajibat. Na wajibu wa mwisho ni tawafu alwadaa, tawafu ya kuaga, tawafu ya kuaga mji wa Makka. Kwa hiyo insha Allah tunaanza kuizungumza wajibu wa kwanza, al-ihramu min al-miqat, kuhirimia katika eneo la miqat. Anasema wa maana al-ihramu min al-miqat, maana ya kuhirimia katika miqat, yani kituo, ay iqa'u al-ihramu fi al-miqat au qabla mujawazatihi. Sawa, ni kule kutia nia ya ibada yako ya hija katika kituo chenyewe au kabla ya kukivuka kile kituo. Ima utie nia katika kile kituo chenyewe ambacho unatakiwa wewe utie nia, au utie nia kabla ya kuvuka kile kituo. Unaposafiri kwa ndege, wale wazoefu wanafahamu kwa mujibu wa map zilivyo katika ndege, wao wanafahamu kwamba sasa hivi tuko katika eneo fulani. Kwa hiyo mnapokaribia kufikia katika kile kituo, mnaambiwa sasa, jamani, tunakaribia kufika katika kituo, tunatia nia ya kufanya ibada ya hija. Lakini vile vile kisheria inafaa kutia nia kabla hata hujafika katika kile kituo. Kwa hiyo ima utie nia katika kile kituo chenyewe au utie nia kabla ya kuvuka kile kituo. Ndiyo maana ya al-ihramu min al-miqat, kuhirimia katika kituo. Kwa sisi ambao tunaotokea huku Tanzania, kituo chetu kinakuwa Yalamlam, kwa sababu sisi tunapitia maeneo Ya Yaman, ni tunaingia zetu wapi? Tunaingia zetu mpaka Saudia Arabia. Kwa tunahirimia katika kituo kinaitwa Yalamlam. Kituo inategemea wewe unakwenda Makka kwa kupitia upande gani. Vituo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameviainisha. Kwa hiyo katika kila pembe ya dunia utakayotokea wewe, lazima kabla ya kufika mji wa Maka kuna kituo lazima utafanya nini? Utakipita. Lazima upite katika kituo hiki, japo kimoja katika vituo hivyo, lazima upite hapo. Kwa hiyo utakapopita hapo, maana yake unatakiwa ufanye nini? Utie nia ya kutekeleza ibada yako ya hija. Kwa hiyo maana ya kuhirimia katika miqat maana yake ni iqa'u lihrami fil miqati au qabla mujawazati, ni kule kutia nia ya ibada yako ya hija katika kituo chako au kabla ya kuvuka kile kituo. Aqsamul mawaqit, anaeleza hapa vigawanyiko vya miqat. Anasema vigawanyiko vya miqati viko vya aina mbili. Vigawanyiko vya miqati, hivyo vituo viko vya aina mbili. Anasema almiqatu zamani, vituo vya wakati, tutaeleza sawa. Na kituo cha pili almiqatu lmakani, kituo cha eneo. Sawa jamaa, kituo cha eneo. Tukisema almiqatu zamani tunakusudia kitu gani? Tunakusudia huwa alwaqtu alladhi yasihu fihi alihramu bihajjin au umra, ni ule wakati ambao sheria imekupa ruhusa wewe kuweza kutia nia ya ihramu kwa lengo la kufanya ibada ya hija au umra. Sawa, kwa sababu kuna wakati maalum, sio kila wakati wewe unaweza kutia nia ya kufanya ibada ya hija. Kuna wakati wake maalum, kuna miezi yake maalum. Kwa hiyo anasema waktul ihramu bilhaji, wakati ambao wewe sheria imekupa ruhusa, una uwezo wa kutia nia ya kufanya ibada ya hija, fi ashhuri lhaji, ni katika ile miezi ya hija tu, ambayo ni ipi hiyo? Kuanzia Shawwal, kuanzia mwezi wa Shawwal, kwa maana baada ya Ramadhani, kuanzia mwezi wa Shawwal, Dhulqaada wa ashru Dhulhijja, na siku 10 za mwanzo za mwezi wa Dhulhijja. Sawa jamaa, na siku 10 za mwanzo za mwezi wa Dhulhijja. Kwa hiyo unao uwezo wa kuhirimia wewe ibada ya hija tokea Shawwal. Ikiingia Shawwal tu pale, maana yake tayari wakati wa kuhirimia hija umeshaingia. Je, ni lazima uhirimie Shawwal? Sio lazima. Kama vile ambavyo unaambiwa kwamba ikifika saa 6:30 tayari wakati wa adhuhuri ushafanya nini? Ushaingia, na wakati wake unaendelea kubakia wakati wa adhuhuri mpaka pengine saa 10 kamili. Maana yake ndani ya wakati huu wewe una uwezo wa kuswali sala gani? Sala ya adhuhuri kuanzia saa 6:30 mpaka unapoingia wakati wa alasiri. Muda wote katika nyakati hizi una uwezo wa kuswali, na vile vile ibada ya hija. Sawa, wakati wake unaanza kuingia kuanzia kwa kuingia mwezi wa Shawwal na unamalizika wakati wa ibada ya hija baada ya siku 10 za mwezi wa Dhulhijja. Ukiingia tu mwezi 11, maana yake tayari siku za hija zimemaliza, na bali ikiingia ukikosa ile Arafa, maana yake tayari umefanya ni wewe umeshakosa hija. Ile siku ya Arafa ikiingia, maana yake tayari wewe ikikupita, maana yake tayari umekosa wewe ibada ya hija. Kwa hiyo huo ndio almiqatu azzamani, sawa. Kwa upande wa hija ni miezi miwili, sawa, na siku ngapi? Na siku 10. Miezi miwili na siku 10, kuanzia mwezi wa Shawwal, Dhulqaada na siku 10 za mwanzo za mwezi wa Dhulhijja. Hizi ndio siku za wewe kuhirimia ibada yako ya hija. Ama waktu lihrami bil umra, sawa. Ama wakati wa kunuia kufanya ibada ya umra, wanasema kwamba Fi kulli waqtin illa waqtaini, ibada ya umra una uwezo wa kunuia wakati wowote ule isipokuwa katika nyakati mbili. Nyakati hizi mbili huwezi kunuia ibada ya umra, huwezi kunuia ibada ya umra. Wakati wa kwanza, baada tahalluli hatta nafri min Mina au hatta nafri min Mina. Nini baada tahallul? Yani baada ya kuwa wewe ushakamilisha sehemu ya ibada yako ya hija. Vipi inakuwa tahallul? Tutakuja kuizungumza mbele huko kwa uchanganuzi, taelezwa vipi mtu unaweza kuwa nini maana tahallul? Maana yake wewe unakuwa halal, kwa maana tayari ushakamilisha baadhi ya mambo ya hija, unaruhusiwa baadhi ya mambo kuyafanya yale ambayo ulikuwa umefanya nini, umezuiliwa kuyafanya wakati umetia nia ya hija. Sawa, ndio maana ya kitu gani? At-tahallul. Maana ya at-tahallul, kwa anasema baada at-tahalluli hatta an-nafri min Mina, yani baada ya kuwa tayari wewe ushafanya baadhi ya mambo ya ibada ya hija na ikawa umeruhusiwa kuyafanya yale ambayo yalikuwa ni ya haramu kuyafanya mpaka uondoke katika eneo la Mina. Sawa, mpaka uondoke katika eneo la Mina. Kwa maana hiyo wanasema katika tahallul ambayo unaweza kuipata ukifanya ramyu jamaratil aqaba. Sawa, tumesema ukitoka zako Muzdalifa unapitia Mina kidogo ukitaka kupumzika, au ukiamua unafanya nini, unaunganisha kwenda kufanya ramyi jamaratil aqaba. Ukisha kufanya ramyi jamaratil aqaba, ukenda ukafanya na tawaf, ukafanya na sa'i, basi hapo tayari wewe tahallul awwal unayo. Sawa, hata kama itakuwa bado hujafanya nini, hujanyoa. Sawa. Na wengine wakasema ukifanya jamaratul aqaba na tawafu tayari tahallul ya kwanza ushaipata, hata kama hujafanya nini, hata kama bado hujafanya sa'i wala hujanyoa. Tuko pamoja kwa jamaa? Kwa tahallul awwal inapatikana kwa kufanya baadhi ya mambo ya ibada ya hija. Kwa hiyo ndani ya kipindi hichi baada ya tahallul awwal mpaka kuondoka Mina, pale inakuwa wewe haijuzu kisheria wewe kutia nia ya umra. Limadha? Kwa sababu gani? Anasema liannahu baqiya alayhi amalun min a'mali alhaji. Kwa sababu gani? Bado wewe umebakisha matendo miongoni mwa matendo ya hija. Sawa, ima utakuwa hujafanya sa'i au utakuwa hujanyoa, na haya yote ni katika mambo ya hija. Kwa hiyo kwa vile hujakamilisha matendo yote ya hija, unaambiwa wewe huruhusiwi kufanya nini? Kutia nia ya umra. Hiyo ya kwanza. Lakini vile vile hali ya pili ambayo au wakati wa pili ambao haifai kisheria kwako wewe kutia nia ya umra, idha kana muhriman bilhaji, kile kipindi ambacho wewe umehirimia kufanya hija, fala yajuzu lahu an yuhrima bil umra fala yadkhulu al umrata ala alhaji, yani huwezi wewe kuiingiza umra katika hija, lakini una uwezo wa kuiingiza hija katika umra. Kinyume, sawa jamaa, huwezi kuiingiza umra katika hija, lakini una uwezo wa kuiingiza hija katika umra, kwa sababu hija ndio ina nguvu zaidi kuliko umra. Ya, tupo pamoja hapo? Na tulieleza kule nawaya zile nia ambazo anatakiwa mtu utie, isipokuwa kwamba ikiwa utasema zile nia nimenuia kufanya hija na umra, ambayo kama sisi tunatia nia hiyo, si ndio jamaa? Tunatia nia pamoja ya hija na umra, tunafika tunafanya umra kwanza, tukishakumaliza tunakuja kunuia kufanya ibada ya hija ambayo hiyo inaitwa nia ya tamattu. Tumeeleza inakuwajibisha baada ya hapo wewe kufanya nini? Kuchinja. Tayib, kwa nyakati hizi mbili haijuzu kisheria kwako wewe kutia nia ya kufanya ibada ya umra. Tayib, kama tulivyosema kwamba haijuzu wewe kuiingiza umra katika hija, lakini inajuzu kuingiza hija katika umra. Hija inajuzu kuingiza katika umra. Hiyo ilikuwa ni almiqatu zamani, sawa eh? Muda ambao unakujuzisha wewe kisheria kuweza kutia ibada, kuweza kutia nia ya ibada ya hija. Lakini kuna almiqatu almakani, Kuna vituo vile vya maeneo. Sasa kituo gani ambacho au vituo vipi ambavyo tunatakiwa sisi tutie nia ya kufanya ibada ya hija? Anasema almiqatu lmakani huwa almakanu alladhi, ni lile eneo ambalo yasihu fihi alihramu bilhaji, inasihi kwako wewe kutia nia ya hija, au bil umrati, au kutia nia ya umra. Fayajibu alaihi alihramu, basi itakuwajibikia wewe kutia nia ya ibada yako hiyo, kabla mujawazati lmiqati, kabla ya kuvuka kile kituo, kabla ya kuvuka hicho kituo. Liqauli nabii sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu ya kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallama aliposema, hunna lahunna waliman ata alayhinna min ghairi ahlihinna mimman arada alhajja au lumrata. Nini maana maneno ya Mtume haya? Mtume anasema hunna lahunna, maana yake maeneo hayo ambayo tumeyaainisha, tutayataja. Maeneo hayo ambayo tumeyaainisha ni kwa ajili ya wakaazi kwanza wa mji wa Makka wenyewe, ndio maana hunna lahunna. Hivyo vituo hivyo ni kwa ajili ya wao watu wa Makka, sawa. Waman ata waliman ata alaihinna, na kwa wale ambao watakaokwenda, sawa, au watakaokwenda watakaokusudia Maka kwa kupitia maeneo hayo, min ghairi ahlihinna, kwa wasiokuwa wakaazi wa pale Makka, sawa. Kwa hiyo vituo hivyo vimewekwa sio kwa ajili ya watu wa Makka tu, ni kwa ajili ya wao na kwa wale watu wote ambao watakuwa na nia ya kwenda kutekeleza ibada ya hija wakapita moja katika maeneo hayo, pia na wao wanaweza kufanya kutia nia hizo. Waliman ata alaihinna min ghairi ahlihinna mimman arada alhajja au alumra, kwa wale ambao wana nia ya kutekeleza ibada ya hija au umra. Tayib, tunavielezea sasa vituo vyenyewe ni vipi hivyo. Anasema wa miqatu ahli makkata yakhtalifu an mawaqiti alafaqiyin, kituo cha watu wanaokaa katika mji wa Maka kinatofautiana na kituo cha watu ambao wanakuja kutoka nje ya Maka. Sawa, eh? Eneo ambalo watu wa Maka wanatakiwa wao watie nia ya ibada ya hija linatofautiana na eneo au maeneo ambayo wanatakiwa watie nia wale ambao wanaokuja kutoka nje ya Maka. Iwe wewe unakuja kutoka Afrika, kutoka Asia, kutoka Europe, kutoka Amerika, kokote utakakokwenda, sawa, kituo chako wewe kitatofautiana na kituo cha watu wanaoishi katika mji wa Makka. Kituo cha watu wa Makka ni kipi? Miqatu ahli Makkata, kituo cha watu wa Makka ni kipi? Anasema kwa upande wa umra, kwa upande wa umra, watu wa Makka wao wananuia min adna alhilli. Adna alhilli ni kitu gani? Taratibu, min adna alhilli, sawa, ai makanin minhu, eneo katika eneo hilo adna alhilli. Akasema wal afdalu, na eneo lilokuwa bora ni katika eneo linaloitwa Alji'irana, Alji'irana thumma Tan'im thumma Alhudaybiyah. Sawa, eneo bora kwa watu wa Maka kutia nia ya umra, ima akatie katika eneo linaloitwa Ji'irana, sawa, au akatie nia yake katika eneo linaloitwa At-Tan'im, au akatie nia katika eneo linaloitwa Al-Hudaybiyah. Al-Hudaybiyah. Nini maana ya adna al-hilli? Maana yake ni kitu gani? Ukiambiwa adna al-hilli unafahamu nini? Adna al-hilli maana yake ni maeneo ambayo yako nje ya mpaka wa haram ya Makka, sawa, yako nje ya mpaka wa haram ya Makka. Tunajua kwamba haram ina mipaka, ina mipaka yake. Haramul Makki ina Mipaka yake, yani ule mpaka wa Maka unafahamika. Wanasema mipaka ya haram Maki inaanzia kuanzia katika eneo la Tan'im, eneo la At-Tan'im, na masafa yake yanakadiriwa kama kilomita 7, kilomita 7 kwa upande wa shimalan, kwa upande wa kaskazini. Sawa jamaa, kwa upande wa kaskazini kama kilomita 7 hivi. Ama kwa upande wa magharibi, kwa upande wa kutokea Jidda, tutakwenda kuiona hiyo Jidda yenyewe iko vipi, sawa? Kwa upande wa kutokea Jidda, basi ni upande wa Hudaibia, inda al-Hudaibia, yani ili kwamba uweze kwenda Jidda au uingie Maka ukitokea Jidda lazima upitie Hudaibia. Sawa jamaa. Kwa hiyo kuanzia mpaka wa Hudaibia ambayo masafa yake wanakisia kama vile kilomita 18, kilomita 18 kwa upande wa magharibi, na kwa upande wa mashariki kuanzia upande unao katika eneo la Jiirana ambayo ni sawasawa takriban na kilomita 14 na nusu, kilomita 14 na nusu, ambayo masafa hayo kwa upande wa kusini januban, wanasema kwanza kuanzia katika eneo linaloitwa Namira, sawa, ambayo eneo hilo linakupeleka wewe katika maeneo ya Arafa, linakupeleka wewe katika maeneo gani? Ya Arafa, kwa upande wa kusini, ambayo wanasema baina ya hilo eneo mpaka kufikia katika haram Maki au Masjid Haram ni kilomita 20, ni kilomita 20. Kwa hiyo kiujumla, haraka haraka tunaweza kusema kwamba adna alhilli ni katika maeneo hayo mangapi jamaa? Maeneo hayo manne ambayo tumeyataja, ima katika eneo la Jiirana au Hudaibia au At-Tan'im au katika eneo linaloitwa Namira. Na hapo kuna msikiti mkubwa sana ambao Wasaudia wameuboresha, umekuwa na wasaa wa kuchukua takriban 4,000 eneo la An-Namira. Kuna msikiti hapo ma baina Arafata wa Makka au ma al-Haram, baina ya Arafa na Makka kuna eneo linaloitwa Namira, na insha Allah Mwenyezi Mungu akitupa hatua tutakwenda kuyaona. Kwa hiyo adna al-hilli kwa watu wa Maka, wao wanatakiwa waende wakaihirimie katika maeneo hayo, ima akahirimie Hudaibia au akahirimie Tan'im au akahirimie katika eneo linaloitwa Jiirana. Hiyo kwa upande wa ibada gani? Kwa upande wa ibada ya umra. Sawa jamaa, eh? Ama kwa upande wa ibada ya hija, watu wa Maka wanahirimia wapi? Wanasema min makkata nafsiha min baitihi au min almasjidi. Mtu wa Maka yeye ana uwezo wa kuhirimia hata nyumbani kwake au ndani ya msikiti wa Maka. Hao ni watu gani jamaa? Ni wakaazi wa mji wa Maka. Tumesema kwa upande wa umra atahirimia ima katika eneo la Jiirana au Hudaibia au At-Tan'im. Ama kwa upande wa hija ana uwezo wa kuhirimia nyumbani kwake au ndani ya msikiti wa Makka. Kwa upande wa wakaazi wa wapi? Wa mji wa Makka. Tayib. Ama miqatul afaqiyin, sasa tunazungumzia vile vituo vyetu sisi ambao tunakuja kutoka nje ya mji wa Makka. Vituo vyetu ndio vipi hivyo? Tena kwa upande wa hija au umra, hija au umra, anasema kituo cha kwanza ni Yalamlam. Kituo cha kwanza ni Yalamlam, ambacho hichi wanahirimia watu wa Yemen. Sawa, eh? Wanahirimia watu wa Yemen. Kwa maana hiyo, mtu yoyote ambaye atakayekusudia kwenda Maka na akapitia njia ya Yemen, maana yake na yeye anafanya nini? Yeye kituo chake kinakuwa ndio hicho Yalamlam. Sawa, eh? Ule upande utakaopitia, ukipitia njia ya Yemen, maana yake na wewe kituo chako kinakuwa Yalamlam. Kituo cha pili Qarnul Manazil kinaitwa.
Qarnu almanazili. Kituo hichi li ahli Najdin, ni kituo kinaitwa cha nani? Cha ahlu Najd. Wa huwa alladhi yu'rafu al'an, wanasema sasa hivi eneo hilo linajulikana kama vile eneo la Asailul Kabir, ambayo njia yake inakupeleka katika maeneo ya Taif kuelekea Makka. Unapitia Taif halafu unapitia Makka, ndo ahlu Najdin wako katika maeneo hayo. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye atakuja kwa kupitia njia hiyo, maana yake na yeye kituo chake kitakuwa ni Qarnul Manazil. Inategemea tu umekuja kupitia upande upi. Kituo cha tatu ni Dhatu Irqin. Dhatu Irqin ni kituo ambacho wanahirimia watu wa Iraqi. Wanahirimia watu wapi? Watu wanaokujia kutoka maeneo ya Iraq. Kwa hiyo na wewe ambao uko nje ya mji wa Maka utaangalia wewe umekwenda kwa kupitia upande gani. Ah, mimi ili nifike Maka lazima nipitie mji wa Iraq. Kwa hiyo maana yake kituo chako wewe kitakuwa kipi? Ni Dhatu Irqin. Tuko pamoja hapo eh? Kituo cha nne Juhfa. Kituo hichi wanahirimia watu wa Sham, Masr na Maghrib. Tukisema Sham tunakusudia maeneo ya Lebanoni, Syria, huko kote huko, sawa eh? Na wanahirimia vile vile watu wa Misri, kituo hicho hicho, na wanahirimia vile vile watu wa Moroko, wa Maghrib, wanahirimia hapo katika kituo kinaitwa Juhfa. Kwa hiyo mfano mtu anatoka zake Spain, si ndio? Yeye anaishi Spain. Spain na Moroko ziko karibu, ni mipaka tu, sawa. Maanake bahari yao ndio baina yao ni bahari tu. Kwa hiyo mtu akitokezea Spain ana uwezo yeye wa kuhirimia katika kituo kinaitwa Juhfa. Kwa hiyo na kila wewe ambaye unatoka nje ya Maka unatazama, mimi nitapitia kituo kipi, ndipo ambapo unapohirimia. Na kituo cha tano ni Dhul Hulaifa. Dhul Hulaifa, kituo hichi yaharimuna ahlul Madina, wanatiania watu wa Madina, sawa eh? Na wanasema wa huwa afdalul mawaqiti, kituo hichi cha Dhul Hulaifa ndiyo kituo kilichokuwa bora zaidi. Kwa nini? Liihrami nabii sallallahu alayhi wasallama minhu, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alitiania ya ibada yake ya hija hapo. Kwa hiyo sisi mfano tunaokwenda katika mji wa Madina, sawa, sisi tunaanzia Madina, tuna uwezo wa kuhirimia Dhul Hulaifa, wala hatuna haja ya kuhirimia wapi? Juu ya ndege, kwa kupita kituo cha Yalamlam ambacho kiko Yemen. Tumefahamiana jamaa? Sisi ambao tunaokwenda tukashukia Madina kwanza, manake tuna uwezo sisi wa kuhirimia katika kituo gani? Cha Dhul Hulaifa ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alihirimia hapo, sawa eh? Au tukatiania kabla ya kufika kituo cha Dhul Hulaifa. Sharti la kuweza kuhirimia, ima uhirimie kabla ya kuvuka kituo au uhirimie katika kituo chenyewe kilipo. Kwa hiyo hivyo ndivyo vituo vitano ambavyo tunatakiwa sisi ambao tunakuja kutoka nje ya Maka tuhirimie kwa ibada zetu za hija na umra. Hapa anaelezea masail kidogo ambayo ni muhimu na sisi wacha tuyapitie kidogo. Anasema ayyuhuma al-afdal, ayyuhuma afdal, ni kipi kilichokuwa bora? Sawa, ni kipi kilichokuwa bora? Al-ihramu min duwairati ahlihi au min almiqati ittiba'an lilnabii sallallahu alayhi wasallama. Je, ni bora kuhirimia unapotoka nyumbani tu ukahirimia kabisa ibada yako ya hija, au bora ukahirimia katika miqati, katika kile kituo? Sawa jamaa, si tumesema kwamba ihramu una uwezo wa kutia nia ya ibada yako ya hija, sawa. Muhimu kwamba iwe hujavuka kile kituo chako au umetia nia katika kile kituo chenyewe. Kwa maana hiyo una uwezo wa kuhirimia unapotoka nyumbani tu.
Unapotoka nyumbani ikawa tayari ushavaa ihramu yako, halafu tayari wewe ushatia nia ya kufanya ya ibada ya hija, si ndio jamaa? Unaweza kufanya hivyo, lakini sasa unapotia nia nyumbani, kwa sisi tunapokwenda kule, manake unapitia uzito mrefu, ihramu unakaa nazo siku nyingi, unakuwa umejifunga muda mrefu. Sawa jamaa, muda ambao unaotumia katika kuitumikia hija unakuwa ni mrefu, na siku karibu sijui 10 sijui ngapi mbele huko mpaka kufikia siku za kufanya ibada ya hija. Manake inakuwa kuanzia pale wewe hutakiwi ufanye chochote, unakuwa umejitia kama katika jela hivi. Lakini je, sheria inakuruhusu? Ikuruhusu? Inakuruhusu. Kwa hiyo wanazuoni wanasema ni kipi kilichokuwa bora, kuhirimia unapotoka nyumbani tu ndani ya mji wako, au kuhirimia katika kile kituo ambavyo vituo hivyo ndivyo vituo ambavyo alivyoeleza Mtume, au ni miongoni mwa vituo ambavyo yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe amefanya nini? Amehirimia. Tayib, wanazuoni wametofautiana. Wako ambao wamesema kuhirimia katika miqati ni bora zaidi. Sawa, eh? Kuhirimia katika miqati ni bora zaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndivyo ambavyo alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo unafanya hivyo kwa sababu ya kumfuata nani? Ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengine wakasema kutia nia unapokuwa nyumbani kwako au ndani ya mji wako ni bora zaidi. Kwa sababu gani? Ndio nilosema, li'annahu ashaqqa, kwa sababu hiyo ndio ibada inakuwa ngumu zaidi kwako wewe. Sawa? Na kila ibada ikiwa ngumu ndio inakuwa ina ujira mkubwa zaidi. Yaani kila ikiwa unafanya ibada halafu unapata uzito na tabu katika ile ibada, basi thawabu zake zinakuwa nyingi. Mtu ambaye anayetoka hapo msikitini, anapotoka hapo jirani akaingia zake msikitini akasali sala ya jamaa, sawa, na yule mtu ambaye anayetoka mfano round about akaufuata msikiti huu kuja kuswali jamaa, nani anapata thawabu nyingi? Yule ambaye anayekuja kutoka round about, kwa sababu yeye anapata shida zaidi katika kuifuata ibada kuliko yule mtu ambaye anayekaa jirani hapo. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanazuoni wakasema kutia nia nyumbani ni bora zaidi, kwa sababu ndio ashaku, yani ile ibada unaifanya katika uzito uliokuwa mkubwa zaidi kuliko yule mtu ambaye anakwenda kuhirimia kwenye mikati. Sawa? Na hii wametegemea kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema katika hadithi yake, wa inna laka min al-ajri ala qadri nasabika, hakika utapata ujira kwa kadri ya uzito unaopata wakati unapofanya ibada. Malipo atakayopata ibada ya swala ya mtu ambaye alikuwa si mgonjwa na mtu ambaye mgonjwa akajilazimisha kwamba lazima aje msikitini tena asimame, bila shaka huyu yeye malipo yake ni makubwa zaidi kuliko wewe ambaye unafanya ibada ile hali ya kuwa uko mzima, kwa sababu kwake yeye ni ashaku, kwake yeye ni uzito zaidi. Kwa hiyo wanazuoni kwa tofautiana, lakini ala kulli hal, kwa sisi mazingira yetu tunahirimia tunapokuwa tunafanya nini, tunapokwenda katika vituo vyetu, na hii tunamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallama. Hiyo ilikuwa kadhia ya kwanza, lakini ya pili, idha jawaza almiqat wa huwa muridun linnusuki. Kadhia ya pili, ikiwa wewe utakivuka kile kituo, sawa jamaa, umekivuka kile kituo ambacho wewe unatakiwa utie nia ibada yako ya hija, kituo umekivuka hali ya kuwa umetia nia, una nia ya kutekeleza ibada ya hija, biduni ihramin, pesa na kunuia, famal hukmu, hukmu yake ni kitu gani? Kituo shakivuka, ulitakiwa wewe utie nia hapa, umevuka pale, hukmu yake ni kitu gani? Kwanza anasema wajaba alaihi dam, itamwajibikia kwanza kuchinja. Ukikivuka kituo kwanza itakuwajibikia kuchinja, sawa eh? Lakini wayasqutu alaihi dam bisharti an yarjia ila almiqati alladhi jawazahu, kule kuchinja kutaporomoka, kutaanguka ikiwa kwa sharti atarejea katika kile kituo alichokivuka. Kwa hiyo ikiwa wewe umekivuka kituo cha Yemen, jamaa, unarudi vipi Yemen? Ushafika Saudia, unarudi vipi Yemen wewe? Ushafika Saudia, ni ngumu.
Maanake itakuwajibikia kuchinja kwa sharti urudi kule ili ukatie nia yako kule katika kituo, sawa eh? Kwa hiyo itamwajibikia kuchinja, isipokuwa kama ikiwa ataweza kurudi katika kituo alichokipita kabla talabusi binusukin, kabla ya kuanza ibada yake ya hija, kabla ya kuanza ibada yake ya hija. Hiyo ya kwanza. Lakini anasema idha jawaza almiqata, hiyo ni masala mengine hayo. Ikiwa atavuka miqat, wa huwa ghairu muridun linnusuki, lakini hakuwa na nia ya kutekeleza ibada ya hija, sawa eh? Umetoka zako pengine unakwenda kwa lengo la kufanya biashara, ushahiji, umekwenda zako kwa lengo la kufanya biashara, umekwenda zako kwa lengo la kufanya matembezi, ziara tu, sio kwa lengo la kufanya ibada. Ukakivuka kile kituo ambacho ulitakiwa ufanye nini, utie nia kama ingekuwa unataka kufanya ibada, sawa. Thumma anna lahu nusuku, kisha akafanya nini? Ikamjia hamu ya kutaka yeye sasa kufanya ibada ya hija. Ushavuka hali ya kuwa hukuwa na nia wala hukuwa na mawazo ya kwenda kufanya ibada ya hija, lakini baadaye ikakujia raghba, mimi nakwenda huku, si bora tena nitie nia. Lakini wakati huo tayari ushafanya nini? Ushavuka kile kituo chako. Fama alhukmu, mtu huyu yeye hukumu yake ni kitu gani? Huyu tofauti na wa kwanza jamaa, eh? Wa kwanza yeye ametoka nyumbani anakwenda kutekeleza ibada ya hija. Huyu wa pili yeye katoka nyumbani hana nia wala hajatia nia kabisa ya kutekeleza ibada ya hija. Hukumu yake ni kitu gani? Anasema yuhrimu min mahali ma anna lahu, sawa eh? Atahirimia katika lile eneo ambalo yeye imemjia hamu au tayari amekusudia kufanya ibada yake ya hija, sawa eh? Ile eneo ambalo wewe umeazimia pale kutekeleza ibada ya hija, basi pale ndipo ambapo utakapotia nia ya kutekeleza ibada yako ya hija. Tumefahamiana jamaa? Yule wa mwanzo katoka nyumbani ana nia ya kutekeleza ibada ya hija, lakini akavuka kituo pasi na kutia nia ibada ya hija. Huyu hukumu yake tumesema atatakiwa achinje au arejee katika mikati atie nia kule, au arejee katika mikati atie nia kule. Kinyume na hivyo atatia nia hapo alipo, lakini itamwajibikia kufanya nini? Itamwajibikia kuchinja. Huyu yeye ambaye katoka nyumbani hakuwa na nia kabisa ya kutekeleza ibada ya hija, yeye atatia nia pale ambapo amekusudia kutia nia ya ibada ya hija. Vile vile anasema idha wasala ila Makkata, masala nyingine, ikiwa atafika katika mji wa Makka, wa huwa ghairu muridun linnusuki, hali ya kuwa yeye hakuwa na lengo vile vile la kufanya ibada hiyo. Thumma anna lahu nusuku, kisha pale yeye ndo akataka kutia nia ya kufanya ibada hiyo ya hija au umra. Miqatuhu, anasema kituo chake yeye huyu kamiqati ahli Makkata fil haji wal umra. Sawa jamaa, kituo chake yeye huyu kitakuwa kama vile kituo cha watu wa Makka katika ibada ya hija na umra. Huyu ni yule ambaye ametoka nyumbani hana nia yoyote ya kwenda kufanya ibada, ametia nia ya kwenda kufanya biashara, ametia nia ya kwenda kufanya matembezi, ametia nia ya kwenda kumkagua mtu, ametia nia aliyotia kuna nia aliyozitia mwenyewe. Muhimu kwamba hakutia nia ya kutekeleza ibada yoyote ile. Kwa anasema mtu kama huyu ikiwa tayari keshafika katika mji wa Makka, keshaingia Makka ndani, kituo chake cha kutia nia cha ibada ya hija au umra kama vile kituo cha watu gani? Watu wa Makka. Na tumeeleza hapa kituo cha watu wa Makka ni kipi anapotaka kutia nia ya umra, na kituo chake ni kipi anapotaka kutia nia ya hija. Sawa eh? Tayib. Masala mengine anasema idha jawaza almiqat, umevuka kituo. Sawa eh? Jawaza almiqat nasiyan lilihram, lakini umesahau kutia nia.
Sawa eh? Umesahau, hukuacha kwa makusudi, umesahau kutia nia. Famadha alaihi, hukumu yake ni kitu gani? Anasema yalzamuhu rujuu ila almiqat, vile vile itamwajibikia huyu arejee katika kile kituo. Wa illa, na asiporejea, fa alaihi damu, basi itamwajibikia achinje. Itamwajibikia afanye nini? Achinje. Hiyo ndiyo maana na maelezo ambayo tumekusudia kuyaeleza yanayoambatana na masala mazima ya wajibu miongoni mwa wajibu wa hija, nao ni kuhirimia katika miqat, nayo ni kuhirimia katika miqat. Tayib, niendelee au nisimame hapa kwanza nitoe fursa watu kuuliza maswali? Naam, tuendelee au maswala? Bismillah. Basi mwenye swala tunatoa fursa ya kuuliza ili tumalize na angalau na wajibu wa pili, almabitu bimuzdalifa, ambayo ni nyepesi sana, haina uzito wote. Naam, naomba huko upande wa wanawake kama kuna mtu atakuwa anakusanya hivyo vimemo akusanye ili tuweze kujibu hayo maswala inshallah. Naam. Naam, atakayoletwa. Tayib. Kwa tumezungumzia wajibu wa kwanza ambao ni al-ihramu min al-miqat. Wajibu wa pili ni almabitu bimuzdalifa. Almabitu bimuzdalifa, miongoni mwa wajibu wa hija ni kukaa au kupitisha usiku katika eneo la Muzdalifa. Kupitisha usiku katika eneo la Muzdalifa ndio maana almabit. Ukiambiwa bata, maana yake huyu ameupitisha usiku, ndio maana bata ni kukaa katika wakati wa usiku. Kwa hiyo almabitu bimuzdalifa, sawa? Almabitu bimuzdalifa waktuhu, wakati wake unaingia kukaa Muzdalifa, min muntasafi lailati nahri ila tului lfajri, kuanzia nusu ya usiku wa kuamkia Idi mpaka inachomoza alfajiri. Sawa, mpaka inachomoza alfajiri. Na ndiyo maana nilielezea katika darasa zilizopita nyuma, tukisha kutoka Arafa sisi tunafanya nini jamaa? Tunakwenda zetu Muzdalifa. Sawa, eh? Tukitoka zetu Arafa tunakwenda zetu wapi? Muzdalifa, kwa sababu ndo wakati wake pale. Ikifika kuanzia nusu ya usiku tayari wakati unakuwa ushaingia wa kukaa Muzdalifa, na unatoka inapochomoza alfajiri, tayari wakati wako wa Muzdalifa unakuwa ushamaliza. Kwa hiyo tukitoka zetu Arafa moja kwa moja sisi tunafanya nini? Tunakwenda zetu Muzdalifa ili tuupate huu usiku na ndani ya wakati. Alqadaru wajibu fihi, kiwango cha wajibu kukaa katika eneo la Muzdalifa ni kipi? Ili ukikaa iwe tayari wewe unahesabika umeshatekeleza huu wajibu. Sawa? Anasema alqadaru wajibu fihi, kiwango cha wajibu kukaa katika eneo la Muzdalifa ni lahdhatun wahida, ni muda wa lahdha mchache tu. Kwa maana hiyo una uwezo pale wewe wa kupita na ukaondoka, ni lahdha. Hicho ndio kiwango cha wajibu. Sawa eh? Kama tulivyosema kule, kiwango cha wajibu katika Arafa kufanya nini? Ni lahdha vile vile. Ikisha kuingia dhuhuri, ukienda pale ukakaa dakika zako 5, una uwezo wa kuondoka, na tayari kisheria Utahesabika kwamba wewe umeipata Arafa. Tukaelezea tu kwamba ni aula, ni bora zaidi na ni sunna jua likakuzamia hali yako uko pale pale, kwa maana ukadiriki ule baadhi ya mchana na ukadiriki sehemu ya usiku bado ukiwa katika eneo la Arafa. Hiyo ni sunna, sio wajibu. Kwa na Muzdalifa vile vile kiwango cha wajibu wewe kukaa ni lahdhatun wahida, ni muda mchache tu, sawa, ni muda mchache tu, nao ni kuanzia hiyo min muntasafi llaili, kuanzia nusu ya usiku. Sunanul mabit, sunna za mtu ambaye anayekwenda kukaa Muzdalifa. Kwanza, alghuslu laha in lam yaghtasil biarafatin, ni kukoga ikiwa utakuwa hukukoga pale ambapo ulipokwenda kusimama Arafa. Sunna kwa kweli kufanya nini? Kukoga. Lakini mazingira yanakuwa magumu, mazingira yanakuwa magumu, watu wanajiandaa kuondoka, wewe waanze ukajitie chooni kwenda kukoga. Na wakati mwingine hiyo kwenda kukoga Arafa ngumu, kwa sababu maji yanakuwa ni ya moto ajabu, maji yanakuwa ya moto, huwezi kuyatia katika mwili. Kwa hiyo kama unakusudia kukoga kwa ajili ya Arafa, maana yake ukoge pale ambapo unapotoka kwenda, yani ukoge huku huko kati uko Mina, koge kabisa, halafu tena unakwenda zako Arafa, sawa eh? Unakaa, ukipata faragha ya kwenda kukoga utakoga, hukupata muda basi, sawa eh? Kwa hiyo anasema ni sunna kukoga unapokwenda Muzdalifa, lakini ikiwa hutokoga kwa ajili ya Arafa. Kwa nini wakasema ukikoga kwa ajili ya Arafa itakuwa wewe haisunii kwako? Kwa nini? Kwa sababu anasema kwa sababu wakati ule unakuwa ni wakati mdogo sana, ni dhiki, wakati inakuwa ni dhiki sana. Tayeb, anasema wal afdalu kaunu lghusli bil mash'ari lharam, sawa eh? Kaunu lghusli bil mash'ari lharam, wanasema ni bora kukoga katika eneo linaloitwa Mash'ari lharam. Si mnasikia Mash'ari lharam, Mash'ari lharam. Mash'ari lharam ni eneo gani? Mash'ari lharami ni eneo lote la Muzdalifa linaitwa Mash'ari lharam. Kwa hiyo ukipata nafasi na faragha ya kwenda kukoga katika eneo hilo, basi koga hapo, ndio sunna hiyo. Lakini sunna ya pili, salatu lmaghribi wal isha jamaa taakhirin, sawa, ni kuichanganya baina ya swala ya magharibi na isha, tena mkusanyo wenyewe wa kuchelewesha. Tukisema jamu taakhirin, maana yake swala ya magharibi uicheleweshe uje kuiswali wakati wa isha kwa kuzichanganya pamoja. Hii ni sunna. Kwa hiyo ukitoka Arafa wewe usiswali pale magharibi, sawa eh? Magharibi inaingia, kuswali pale magharibi, unatia nia ya kuichelewesha magharibi, unakuja kuichanganya pamoja na isha katika eneo la Muzdalifa. Pamoja jamaa, ni katika sunna, sio wajibu. Ni kuichelewesha swala ya magharibi, unakuja kuichanganya na isha, unakwenda kuiswali katika eneo la Muzdalifa. Sunna ya tatu ni akhdhu sab'u hasayatin minha lirami jamaratil aqaba, yale mawe yale saba ambayo utakwenda kuremea katika jamratul aqaba, unatakiwa uyachukue katika eneo la Muzdalifa, sawa? Pale ndio ukusanye yale mawe yako kwa lengo la kwenda kurembea huko. Na vizuri usichukue mawe saba tu, uchukue zaidi, kwa sababu wakati mwingine zahma inaweza kupelekea ufanye nini, yale mawe yasifike katika lile eneo husika. Maana nikasema kuna wengine wanarusha mawe alafu yanaanguka katika vichwa vya watu. Hiyo haitohesabika kwamba wewe umefanya nini, umefanya rami, haitohesabika hiyo, haitoingia katika idadi, sawa? Kwa sababu ili ingie katika idadi, maana yake lile jiwe lifike katika ile eneo husika, sio liishie katika mwili wa mtu. Kwa hiyo ni sunna kuchukua mawe ambayo utakwenda kuremea katika Jamratul Aqaba katika eneo la Muzdalifa, sawa? Pale ndipo ambapo unachukua mawe. Tayeb. Halafu vile vile katika sunna Wanatakiwa watangulize wale wagonjwa, sawa, na wanawake, sawa, kuelekea katika mji wa Mina, sawa, baada muntasafi llaili, yani wakishakukaa tu katika lile eneo Muzdalifa, tusiwalazimishe kwamba lazima wakae pale mpaka alfajiri. Ni sunna wewe kukute pale alfajiri katika eneo la Muzdalifa, sawa. Ni sunna alfajiri uisalie pale, ni sunna, sio wajibu jamaa. Ni sunna wewe alfajiri uisalie katika eneo la Muzdalifa, lakini wanawake, wagonjwa tusiwalazimishe kwamba lazima wakae pale mpaka alfajiri wakute, tuwapunguzie haya mashaka, madamu ule wajibu tayari washaupata, wakae alafu waondoke. Kwa hiyo inatakiwa tuwaondoe wanawake na wagonjwa katika eneo kama hilo, sawa eh? Ikiwa atakuwa na nia ya kuweza kutaka kufanya hiyo takadimi ramyi, sawa, ili kuepusha hilo zahma na misongamano na watu wengine. Vile vile katika suna salatu subhi fi awwal alwaqti thumma alishtighal bidhikri llahi ila alisfirar au ila alisfar thumma yatawajjahu ba'daha mubasharatan ila Mina, kuswali swala ya alfajiri katika eneo hilo la Muzdalifa, halafu unapata muda kidogo unaleta na adhkari, sawa, mpaka jua linaanza kuchomoza chomoza hivi, halafu tena unaelekea katika eneo la Mina kwa kujiandaa kwenda kufanya rami jamratil aqaba, sawa. Haya tunayozungumza sasa hivi ni mambo ya sunna, ni mambo ya sunna. Kuna baadhi ya madhehebu wao wanasema kuswali alfajiri Muzdalifa ni wajibu, kwamba ile alfajiri ikukutie pale pale Muzdalifa, sawa. Kwa hiyo ikiwa una wasaa wa kufanya hivyo sio mbaya, ni sunna, sawa. Ikakukuta pale usiku na alfajiri ikakuchomozekia pale, ukaswali alfajiri, ukapata muda ukaleta adhkar, hiyo ni inapendeza zaidi, lakini sio wajibu kwetu sisi, sio wajibu. Lakini vile vile nasema ni sunna vile vile kusimama katika eneo hilo la Mash'ari al-Haram na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapo kwa adhkari tofauti. Na tumesema Mash'ari al-Haram ni eneo lote la Muzdalifa, na kuna baadhi ya wanazuoni wanasema ni jabali maalumu ambayo liko katika karibu na kumalizia Muzdalifa. Wengine akasema kwamba Mash'ari al-Harami ni eneo la msikiti ambao msikiti uko karibu na jabali ambalo karibu na Muzdalifa, lakini kauli iliyokuwa sahihi, Mash'ari al-Haram ni eneo lote la Muzdalifa. Sawa jamaa, ni eneo lote la Muzdalifa. Na sunna ya mwisho kabisa ni al-isra'u fil uburi inda wadi al-muhassiri, sawa, inda wadi al-muhassiri, kufanya haraka katika kutembea unapopita katika eneo linaloitwa Wadi al-Muhassiri. Wadi al-Muhassiri yaani ni bonde, unaweza ukasema katika lugha ya Kiswahili bonde, sawa, au eneo ambalo linapita maji linaitwa Wadi al-Muhassir. Hapo unapopita hapo unatakiwa uchanganye mwendo, ukazane, usisimame samame ukashangaa shangaa ukadorora dorora. Hapo unatakiwa hapo ukazane katika eneo hilo. Na wamelikisia wamesema wa huwa biqadri ramyati hajarin ba'da Muzdalifa, ni kwa kadiri ya umbali wa kurembea jiwe ukimaliza ile mipaka ya Muzdalifa. Eneo hilo linaitwa Wadi al-Muhassiri. Kwa nini ikasuniwa eneo hilo utembee haraka, iwe kwa miguu au ukiwa na kipando? Ukiwa na kipando hapo, Mtume alionekana kwamba kipando chake anafanya nini? Anakikazanisha mwendo sallallahu alayhi wasallam. Sawa, kipando chake Mtume alionekana anakikazanisha wakati anavuka katika eneo hilo. Anasema eneo hilo ndio eneo ambalo alilokuwa amekaa ngamia wa Abraha alipokuwa anataka kwenda kufanya nini? Kwenda kulivamia Al-Kaaba. Kwa hiyo eneo hilo hutakiwi wewe ushangae shangae, usio kufananishwa na ngamia wa Abraha. Eneo hilo ndio ambalo alikuwa kakaa huyo ngamia wa Abraha ambaye alitoka Habasha kwa lengo la kwenda kuihujumu Al-Kaaba. Kwa eneo hilo Mtume sawa sawa alipopita akakazanisha mwendo Kuonyesha kwamba sio eneo ambalo unatakiwa wewe kama Muislamu kukaa wala kushangaa shangaa. Kwa hizo sunna za kukaa Muzdalifa tumezieleza insha Allah. Nasalullah taala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Insha Allah, sasa tunatoa fursa ya watu kuuliza yale ambayo yashaandikwa, masuala yaletwe, na kama kuna jingine lolote inshallah liwasilishwe ili tuweze kuyajibu inshallah. Ndikie mwalimu simu yake. Haya, nimeulizwa tena suala hapa, sisi na watu wa Maka tunatiania maeneo tofauti ya hija na umra. Sisi na watu wa Maka, yani wale ambao wanaoishi katika mji wa Maka, tunatiania ya hija na umra katika maeneo tofauti? Naam, jawabu lake ndiyo. Sisi na watu wa Maka tunatiania ya hija na umra katika maeneo tofauti, sawa eh? Na nimeelezea nikasema watu wa Maka wanapotaka kutia nia ya umra wanatia katika maeneo moja katika maeneo matatu, ima katika eneo la Al-Ji'rana au At-Tan'im au Hudaybiyah. Hao ni watu wa wapi? Ni watu wa Maka, wakiamua kutia nia ya kutekeleza ibada ya umra. Ama wakitaka kutekeleza ibada ya hija, ima watatia nia majumbani kwao au watatia nia ndani ya msikiti wa Maka. Hao ni watu gani jamaa? Ni watu wa Maka. Sisi ambao tunaokwenda kule, tunaotoka nje ya mji wa Maka, tunatiania moja katika vituo ambavyo tumevitaja vitano, sawa eh? Tunatiania katika moja ya vituo vitano, sawa eh? Ima utatiania Yalamlam au utatiania Qarnul Manazil au utatiania Dhatu Irqin au utatiania Aljuhfa au utatiania Dhul Hulaifa au utatiania Dhul Hulaifa. Tumefahamiana jamaa? Kwa hiyo sisi na watu wa Maka maeneo yetu ya kutiania katika ibada zote ya hija na umra ni tofauti. Allahu a'lam. Na tukaeleza hapa khilafu za wanazuoni, ikiwa je utavuka kituo hukumu yake ni kitu gani, ufanye nini, tumeelezea. Inshallah mtakapopata wasaa, tumezirekodi hizo klipu katika grupu, inshallah mtazisikiliza zaidi, ili kama mtu atakuwa hajafahamu inshallah atafahamu zaidi huko, na kama atakuwa na swala inshallah aje kuuliza inshallah katika darasa zijazo. Allahu a'lam. Na mtu mwingine wote ana swala? Tafadhali.
Katika yale mawe ambayo wanarusha, naambiwa urushe mara saba, lakini umerusha la kwanza limefika kwa mtu, la pili halijafika kule.
Naam.
Kwa hiyo una uwezo wa kuanza tena hesabu yako saba.
Naam. Naam, anauliza anasema tumetakiwa turembee katika Jamratul Aqaba mawe saba au vijiwe saba. Mbona tuseme mawe, maana yake ukimwambia mtu mawe anaweza katafuta jiwe hapa limejaa mkononi. Sio mawe kwa maana lile jiwe la kumpigia mwizi jamaa, vijiwe. Sawa eh? Ni vijiwe vidogo vidogo kama vikokoto kokoto vidogo vidogo tu. Ukiambiwa jiwe hapa, maana watu wengine wanatafuta jiwe la kweli kweli, shetani atanikoma. Sawa, akome kutushawishi. Sio jiwe, wanasema ukubwa wa jiwe, wengine wanasema wamekisia kwa kadri ya koko ya tende.
Wengine wakasema ni asgharu min dhalika, yani likiwa dogo zaidi hapo pia ni aula zaidi. Sawa. Kwa hiyo ni vijiwe kama vile vikokoto kokoto vidogo vidogo. Usio ukatafuta mawe ukajaza kwenye mkoba ukasema mimi ambaye nikarembee mawe huko, ndio watu wanapasuana huko, wanatoa damu. Kwa nini? Kwa sababu ya kwenda kumkomoa sheitani, wanakwenda kumkomoa sheitani. Kwa hiyo ni vijiwe saba, ni vijiwe saba. Ikiwa imetokezea bahati mbaya umerusha kijiwe hakijafika katika eneo husika, manake itakuwa wewe kukamilisha idadi ya vijiwe saba. Sawa, lazima vile vijiwe saba vifike katika eneo husika. Kikitokezea kijiwe kimoja umekirusha kimeangukia kwa mtu au kimeanguka chini, maana yake wewe hujakamilisha idadi, unatakiwa urembee chengine kwa kukamilisha ile idadi yako ya vijiwe saba. Vijiwe saba vinakamilika kwa kufika katika eneo husika. Kwa hiyo utarembea hata 20 havitohesabika wewe umehesabu umerembea vijiwe 20, sawa, ikiwa vijiwe saba havitafika katika eneo husika, sawa, hiyo itakuwa tayari vimekamilika. Allahu a'lam. Naam, mtu mwingine na swali lolote? Ukimya huo manake ima tutakuwa tumefahamu sana, na mimi ndio matarajio yangu inshallah, kama tumefahamu sana kupita kiasi, kiasi ambacho hatuna masuala. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie miongoni mwa wale ambao yufaqihuhu fi din wa yuallimuhum at-ta'wila wat-tafasir. Allahumma allimna bima lam na'lam wa fahimna bima lam nafham birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Mambo yanaenda.